Mwanabiashara mmoja anayejulikana kwa jina Ramesh Guptah aliuawa jana usiku kwa kupigwa na silaha butu kichwani katika mtaa wa Parklands jijini Nairobi. Inasemekana kuwa mwanabiashara huyo aliye na miaka 75 alivamiwa usiku wa manane na majambazi hao baada ya kuvunja mlango wa nyumba kwake na kisha kumtoa uhai. Aidha, wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa hali ya usalama imedorora katika sehemu ya Parklands na wanaomba serikali kuwasaidia. Baadhi ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali kuu ya Kakamega wanapitia shida kubwa ya kukosa matibabu, huku wengine wakilazimika wawili wawili kutumia kitanda kimoja. Imesemekana kuwa hali ya hospitali hiyo imedorora kiafya, huku wauguzi wakiwa wachache na madawa kukosekana. Jaji Mkuu Willy Mutunga amewahamisha zaidi ya majaji 100 kuhudumu katika mahakama mbalimbali nchini kuanzia tarehe 1 mwezi wa Juni. Kwingineko ni kuwa tume ya uchaguzi imewataka watakaogombea viti vya kisiasa kuhitajika kueleza kwa uwazi jinsi watakavyoweza kujikimu kifedha ili waweze kujua jinsi wanasiasa wanajikimu kifedha wakati wa uchaguzi mwaka ujao. Hali jiri baada ya baadhi ya wanasiasa kususia udhamini wa vyama vya kisiasa humu nchini. Benedict Adipo, Citizen Nipashe.